Yako.
Jina langu mimi naitwa Antoni Filipo Kadasu.
Antoni Filipo Kadasu.
Kadasu.
Unamfahamu yule kaka mwenye kofia?
Namfahamu vizuri na namfahamu mkwe wangu.
Ni nani huyo? Mkwe wako ndo ameoa binti yenu. Hebu tuambie kuhusiana na binti yake kidogo, ilikuwaje?
Kuhusiana na binti yake au binti wangu mimi.
I mean mke wake, sorry, binti yako wewe. Ilikuwaje?
Yule binti naweza nikasahau siku alivyoanza. Maana mimi nilikuwa na mtu wa kusafiri safiri hivi. Nilikuwa nasikia tu mwanao anaumwa, mwanao mtoto wako brother yako anaumwa, anaumwa. Unaona? Sasa kwa baadaye ilikuwa kama si mwezi wa ngapi hapo? Kama mwezi wa 8. Yaani ilikuwa mwezi wa 8 eti. Wa 8 wa 7. Unaona? Nikafika kwa yule binti nikasema, sasa nilikuwa napigiwa simu kumbe anaumwa, anaumwa. Kumbe ni anaumwa kweli, ni ugonjwa. Unaona? Baadaye hapa nikamuuliza, sasa kinachoendelea hapa ni nini? Akasemaje, nishaenda Bugando. Nishaenda Bugando, nishaambiwa nisubirie nini? Majibu. Unaona? Nikamwambia sasa kama mnasubiria majibu, mtu yumo ndani humo yani anaoza, ananuka. Kwa hiyo hapo baadaye tunafanyaje? Nikamwambiaje labda tumfanyaje tumpeleke pale. Akasema hamna, pale tulishaenda, hapa ni kusubiria nini? Majibu. Sasa mimi mwenye mtoto. Huyu hapa anaondoka asubuhi anarudi jioni. Mtu ananuka mle ndani, huwezi ukaingia dada kama una roho. Na sasa mimi nikawa naenda na yani kidonda sasa kidonda. Haya kusema kwamba
Hapo kipindi hicho akijabongonyoka, yani ni kidonda lakini kinatoa usaha kwenye yale matundu.
kinatoa usaha yani.
Kwenye yale matundu.
Tena sasa ilikuja ikatoboka toboka ika matundu matundu, unaona.
Ndio hiyo alikuwa anatoa harufu
Baada hapo nikafanyaje? Sasa hapa tufanyaje hapa? Sasa nikamwambia kama basi hospitali wameshindwa au wamefanyaje? Unaona? Akaniambia sasa inabidi hapa mimi. Maana huyu hapa mimi niko bega kwa bega mpaka leo naye. Sio kwamba eti niko bega kwa bega. Hata yeye mwenyewe anamwambia. Unaona? Kama sasa hapa tunafanyaje? Nikamwambiaje, unaona tukifanya hivi na hivi, vipi inawezekana? Kama kule bado tunasubiria majibu.
Hivi na hivi vipi sasa?
Afu
Yaani ulisema kwa mganga.
kama kuangalia labda kwa unaona. Unaona? Sasa mimi tena yani sababu inakuwa nakuja tena sasa ni mjamzito. Yaani hapo sasa yani nani mkono unachanganyikiwa huku hospitali na penyewe ndo mnasubiriwa majibu. Unaona? Sasa muda unaenda yani mtu anauza ananuka, yani kidonda kile yani akielewa kitamaniki.
Kwa hiyo ba mdogo, mwisho wa siku mliamua wewe na baba yake au na nani ndio, kwa sababu yule mtoto ana baba pia, japo wewe ni babake mdogo.
Mwisho wa siku Babake
Babake mzazi alipokuja akamuona binti yake alisemaje?
Akasema basi kama hivyo, kwanza yeye alikuwa yupo. Nikampatia tu taarifa hivi na hivi, akasemaje basi kama hivyo, maana naye sio kwamba eti ana yani anahangaika tu barua hivyo na hivi na nini. Tena yeye mwenyewe yani anahata mpaka sasa hivi yupo. Unaona?
Yuko wapi? Yuko wapi?
Yupo, lakini sijajua sasa hivi yuko wapi.
Yuko anaishi huku mjini?
Maana hata mawasiliano hamna, kuna kipindi kwa ameenda kijijini huko nyumbani. Unaona?
Okay, sikiliza nikwambie. Kwanza nakushukuru sana kwa jinsi ambavyo ulionyesha moyo wa kushirikiana na huyu kijana, lakini pia ulivyochukua ule ubaba ukaweza kumchukua mkampeleka kwenye tiba mbadala ambazo kila mtu anafanya, si ndio?
No.
Kwa hiyo mlipompeleka kwenye tiba mbadala, kidonda chake kilikuwa bado ni hakijafumuka, lakini kilikuwa kimeshafumuka.
Sawa. Kilikuwa kimeshafumuka. Yaani kimeshafumuka, yani.
Si ndio amesema kilikuwa na matobo matobo, kwa sababu hata Rashidi amesema mlipompeleka kilikuwa ni kikubwa, lakini hakijabongomoka. Lakini baadaye alivyoanza kumtibu yeye, kwa sababu anavijua vidonda, ndo kikawa sasa kimeachia, kikatoka yale mausaha, ndo akaendelea kumsafisha kidonda kikawa kinarudi. Kwa hiyo nyie mlipompeleka kule kwa Rashidi, ilikuwaje mkamtelekeza huko?
Wapi?
Kule kwa Rashidi
Wala sija tunamtelekeza.
ilikuwaje?
Sijamtelekeza. Sema ndo tuna mimi hapo mambo tena yakaingiliana. Ikabidi niite binti mmoja hivi, dada yake ambaye
Dada yake na yule binti ni yule tuliyemkuta pale ndani?
tena hata Makulata.
Ndio yule Imakulata tulimkuta pale ndani?
Sasa alikuwa hata Mbugando alikuwa mara nyingi ndo anakuja, yeye alikuwa naye kule.
Ndio huyo.
No. Ndio pale
Yule ambaye nilikuwa nataka nimchape vibao. Yule. Tuendelee.
Unaona? Sasa pale ilibidi kwanza nikaona sasa maana wakasemaje mara nitakiwa huduma na hivi na mara kufua mara nini, fanyia hivi na hivi sawa. Ikabidi ni Tumtume yule binti aje.
Amsaidie.
Unaona akaja kweli. Sasa
Akaja kwa huyu Rashidi hapa. Alilala hapo, alikuwa anakuja kumsaidia anaondoka.
Alikuwa anakuja asubuhi anaondoka jioni.
Anamsaidia anaondoka.
Unaona?
Rashidi, kata simu kidogo Rashidi,
Baadaye sasa hapo hivi. Ila binti mimi nikienda kumsalimia anasema sasa hivi najisikia vizuri. Vipi kwa anasema yani sasa hivi yani vizuri, yani nibakia kidogo tu nipone. Nimwambia bado hajapona, kidonda hiki hapo unaona.
Lakini baadaye ba mdogo mliposikia kwamba uliwahi kwenda ukakuta kama zinaning'inia, lakini Rashidi akajitahidi akaziondoa zile nyama, akampaka tena dawa anavyodai, kidonda kikaanza kurudi. Uliwahi kuona kidonda kinaanza kurudi, si ndio? Lakini ulisikia kwamba alizaa.
Nilisikia.
Ulichukua hatua gani baada ya kusikia kwamba amezaa?
Sasa mimi niliposikia pale amezaa pale, nilikuwa tena ilikuwa usiku. Sasa mimi mdaona mimi nikutwa sipo. Nikamwambia kwamba amezaa, lakini sasa asubuhi ndo akaenda dada yake pale. Ikabidi wamchukue wapi? Wampeleke wapi? Hospitali.
Alipopeleka hospitali ukawa safiri tena ukawa busy. Wewe
Nilishinda pale siku yote tukashinda nao hata huyu pale mpaka anatoka anaenda wapi?
hospitali?
Nanili.
Wapi?
Nenda wapi? Seketule.
Kutokea kule kwa mganga kwenda Sekechule.
Alianzia pale.
Alianzia dispensary hapa. Alipotolewa hapo akapelekwa Seketule, ndo alienda na huyu sasa. Wewe kwenda tena.
Alienda na dada na nani na dada yake.
Na yule dada. Baadaye akatoka Seketule akaenda Bugando. Alivyoenda Bugando akamtoto akawa kwenye incubator kwa sababu alikuwa hajafikia umri wa kumeza kuzaliwa.
Miezi yake.
Mama akawekwa kwenye chumba kingine cha watu wenye saratani. Wewe ulikuja kupata jibu kama ana saratani? Kwa sababu mume aliwaambia amempima, majibu hayajatoka. Na sasa wewe kama uliingia mle ndani ukamkuta ananuka, ulikuwa unapaswa kumchukua kwanza kumsafisha kidonda. Huyu mganga anasafishaga vidonda?
Huyu hapa hivi.
Ba mdogo anaitwa nani?
Maana Anthony.
Anthony. Huyu Rashida anasafisha vidonda? Ulimpelekea gloves? Ulimpelekea?
Unampelekea.
Ulimkuta akimsafisha na nini wewe? Mikono ambayo haijavaa gloves.
Na zile gloves zile. Hata yeye mwenyewe huyu hapa alikuwa anaenda anapeleka gloves.
Si baada ya kuona anamuingizia mikono hana gloves? Okay, baada ya kwenda Bugando umeshamuona?
Huo unakuwa sasa
Baada ya kwenda Bugando ulishaonana naye?
Kwa sema nini, usema uongo, usema ukweli.
Hujaonana naye.
Nilikuwa naenda nafika muda umeisha, ukiingia mle unarudishwa.
Kwa hiyo unarudi. Kwa hiyo unaenda kile kesho tena unaenda unarudi.
Yani nilikuwa yani kama yani kweli nilikuwa naenda.
Kesho tena.
Sio kwamba nisiaje, nilikuwa naenda. Mara nyingi hapa nilikuwa napanda naenda, ukifika pale unazuiwa kuingia.
Lakini baada, sikiliza.
Kama mara tatu hivi.
Baada ya kuzuiliwa kuingia, ana muda gani tangu ameruhusiwa? Ana muda gani?
Hapo sasa hivi ana muda. Nimeruhusiwa sijui lini.
Ana muda gani tangu ameruhusiwa?
Mpaka sasa hivi yupo pale.
Wewe Saidi mume ana muda gani?
Wiki eti au siku ngapi? Kama
Sasa naenda wiki ya pili sasa. Yuko nyumbani.
wiki ya pili.
Pale ulipoenda kumkuta akiwa ameoza. Sasa hivi ameoza, lakini at the same time amejifungua. Na alikojifungulia ni mtaani kwa mganga. Hujaenda kutaka kuona dada nani mtoto wako anaendeleaje?
Na ndio maana dada anajitahidi kwenda, lakini nakuwa na yani maana mwenyewe yani ni mahangaiko no.
Nyumbani kwake hakunaga nani muda wa kuingia. Nyumbani kwake unaweza kuingia muda wowote.
Kwake wapi?
Si anapoishi na mume wake.
Yuko pale. Mbona mimi kila leo niko pale? Hata sasa hivi nilikuwa pale nimepeleka matunda.
Nyumbani kwake. Umekuta hali yake ikoje?
Kama leo alikuwa amepeleka na hela ya kusafishia pale, nikaongeza shilingi 3000. Amewekewa bandage, amesafishwa vizuri, amerudishwa yuko nyumbani. Unaona? Baadaye akanipigia simu, basi kuna hela imepeleka na hivi na hivi, unaona?
Hebu nikuulize kitu ba mdogo.
Nikapeleka pale.
Ngoja nikuulize kitu. Wakati unamchukua kumleta huku kwa mganga, alikuwa anaongea, alikuwa yuko safi. Si ndio? Sasa hivi unaongea naye vizuri?
Sasa hivi naongea naye.
Unaongea naye vizuri?
Ananielewa, naongea naye.
Ah, no. Ile alivyo no, si anaumwa?
Yaani kusema kihali.
Na kipindi kile ulipomleta huku si alikuwa anaumwa?
Sasa
Sasa hivi ukiongea naye anaongea na wewe vizuri?
tunaongea tunaelewa, bado kuna mambo mengine maana kama kuongea hivi labda sijui kwa vile anakuwa na meza na dawa hizo, unaona?
Dawa za saratani zilishia kumzuia mtu kuongea?
Labda zinakuwa yani mpaka sasa hivi hapa kama saa ngapi pale nilipita hapa nikamwambia nashuka pale nyumbani.
Mganga anasema mjamlipa hela yake.
Hatujamlipa.
Eh? Unadai shilingi ngapi nani Rashid?
Hatujamlipa.
Mimi la kudai nakwambia tangu mbali kwamba leo
Wewe unadai shilingi ngapi huko?
sidai.
Wewe mimi mtu akitoka kwangu siku nyingi, ndai za nini?
Na nguo alikuja kuchukua huyu.
Alikuja alituma huyu, akatuma shemeji yake mdogo.
Akaja kuchukua nguo.
Alafu mimi kipindi kile nilikuwa sawa, mimi niliwasiliana nao kwenye simu.
Siku hiyo hiyo anaondoka.
Sasa kuna nguo ilikuwa inatakiwa kule hospitali na nguo zingine basi ndio zilikuwa zamani.
Mimi nilienda pale kitandani alipokuwa amelala. Hakuna nguo, sawa? Nilimnunulia mimi dira. Nilimkuta ni kwa sababu ameshakuwa kama yani mwehu kabisa. Hamna nguo pale ndani. Vaa ni nguo yuko nusu. Ikabidi nitoe hela nikampa huyo, akaenda kununua dira. Akanunua suruali kwa sababu alikuwa anakaa uchi kabisa. Tumekaa naye pale zaidi ya masaa 3. Tumefika mle ndani, mtu ametoka hospitali, wanampa Pepsi.
Taarifa kidogo. Mheshimiwa, Mheshimiwa.
Pepsi. Ngoja, wanampa Pepsi. Halafu hawezi kunywa hata hiyo Pepsi. Nilimpikia uji mimi. Hakunywa ule uji. Nikampikia ndizi niliagiza na samaki. Anaweka mdomoni ananitemea. Anatema alafu anapiga makelele kwa nguvu. Mimi ni ndugu yake.
Hapana.
Sasa nyie mpo tena handsome like this, kuna shangazi zako, kuna yule dada nilimkuta kaka naye pale. Yuko na simu yake kwanza, ndo kwanza anachati. Hana hata muda na mgonjwa. Alafu mnasema mnaenda back to back kumuona, back to back. Hivi kweli mnaikosea serikali? Hata kama ni ndugu yako lakini yule ni jamii.
Mimi ni ndugu yangu. Sema mimi ningekuwa kama hata wa kike, ningekuwa naye karibu sana. Sema ndio hivyo mimi sasa.
Sasa tufanye hivi.
Unaona?
Tufanye hivi. Ili kusaidia hili haliko hapa tena. Sasa hivi limeshaenda pale. Hatunalo tena sisi. Sisi tumekuja tu kuwatafuta nyie muweze kwenda kuongea nao. Tumemshirikisha mwenyekiti wa mtaa. Mwenyekiti ametoa ushirikiano mkubwa sana. Tumeshirikisha serikali, serikali imetoa ushirikiano mkubwa sana. Tumekuja hapa kwa mwenyekiti ili tuweze kuondoka, tukaambiwa na baba mdogo huyu hapa. Nikasema alhamdulillah. Ili nimekuona na wewe, tumeongea, kwa hiyo tunaweza kwenda pale. Tukutane na viongozi, wametuambia tuende na nyie.
Wapi?
Mkakutane na viongozi ofisini, muongee nao tujue jinsi gani ya kumsaidia yule binti. Sababu pale alipo tayari hayuko.
Wapi? Bugando au
Sawa, ndio. Sio Bugando, aliko pale binti.
alipo nyumbani?
Yaani tutaenda ofisini, tutakuwa ofisini, tutaenda pale kwa binti ili tuyamalize haya vizuri.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.